Mnamo Julai 19, 2025, katika moyo wa wilaya ya Kigamboni, wakazi na viongozi kutoka ngazi ya mkoa, wilaya na kata wameungana kwa lengo moja tu, kutoa upendo na matumaini kupitia mbio za hisani zilizofanyika katika kata ya Kibada.
DSM Ustawi Digital, jamii yenye ustawi, furaha yetu.
Zungusha duara, zungusha duara, wote tunarudi utotoni, tunarudi utotoni, tunarudi utotoni, tunarudi utotoni. Nasema ukuti, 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 wote mwenzetu, mwenzetu, na nini na nini, wote tumpeleke hospitali asije kuchapwa na mama yake. Yesa, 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 ya bado kidogo. Wanamwita DJ Young Super. Mheshimiwa akimaliza tu namsogeza mbele hapo, naanza kupasha naye.
Mbio hizo zilizoandaliwa na makao ya kulelea watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi Jerusalem Orphanage Center zimelenga kuchochea mchango wa wadau wa maendeleo kwa ajili ya uboreshaji wa miundombinu ya makao hayo. Lengo kuu likiwa ni kujenga jengo jipya linalojumuisha mabweni, bwalo la chakula na maeneo ya kujifunzia ili kutoa makazi salama, elimu bora na huduma za kisaikolojia kwa watoto wanaotegemea malezi mbadala.
Jerusalem oye! Aidha, katika jitihada hizi serikali imeendelea kusisitiza ushirikiano wa karibu kati ya sekta ya umma, binafsi na jamii nzima ili kuhakikisha watoto wote wanapata fursa sawa za maendeleo bila kujali mazingira waliotoka. Changamoto ya ukatili wa watoto inahitaji ujasiri wa pamoja kukabiliana nayo, kwani licha ya mafanikio ambayo tumepata kwamba ukatili unapungua sasa kati ya mwaka 2009 mpaka mwaka 2024 kwa vitendo hivi vya kwa ukatili kwa watoto na vijana, lakini bado ukatili upo na unabadilisha sura mbalimbali, lazima tuuibue. Hivyo rai yangu kwenu mlioko hapa na wale wanaotusikiliza kwenye vyombo vya habari, tusiruhusu hali hii itokee katika jamii yetu, kwani tunapaswa kukemea na kutoa taarifa maeneo husika ili kumwokoa mtoto huyu.
Pekee napenda kushukuru serikali ya mtaa wa Kizinza, naona viongozi wangu wako pale, na uongozi wa kata ya Kibada kwa kuhakikisha ulinzi na usalama katika mtaa wetu. Kwa umuhimu wa kipekee napenda kushukuru wafanyakazi wa makao ya Jerusalem kwa moyo walionao wa kujitoa na kutunza watoto hawa. Leo hii tuko hapa kwa miaka 5 tunalea hawa watoto, lakini ni kutokana na malezi ambayo wanapata kutoka kwa walezi wa Jerusalem. Aidha napenda kuwashukuru wadau wa mbio, the runners wenzangu, kwa kuwa pamoja na sisi katika mbio hii ya season ya 4, na mwaka huu tunasema kauli mbiu kukataa ukatili na unyanyasaji wa watoto majumbani.
Tukio hili lililopambwa kwa burudani kutoka kwa watoto wa makao ya Yerusalem, ugawaji wa medali kwa washiriki, zawadi kwa washindi na furaha tele iliyojaa matumaini mapya kwa kizazi kijacho.
Jamii yenye ustawi, furaha yetu.
Na kwa upande wao viongozi na wataalamu mbalimbali walioshiriki mbio hizi muhimu walikuwa na haya ya kusema.
Hii marathon ni kwenye kituo cha Jerusalem, tumesema ni ya mara ya 4. Vituo kama hivi viko vingi, utasikia na kwingine ipo, lakini leo mahususi hawa ndugu zetu wanataka kutoa wito wa umoja wa wadau wote wa makundi yote wenye mapenzi mema katika kumwendeleza mtoto mwenye mahitaji maalum, waweke mkono wao, kazi iendelee. Inaweza kuwa wa fedha, inaweza ikawa ni vitu mbalimbali kulingana na mpango wa kituo. Unaona kituo kama hiki hapa kinaweza kuwa kinahitaji ukarabati. Hawa watoto walioko humu ndani wanatakiwa kula, wanahitaji bima za afya, wanatakiwa kwenda shule, mahitaji yao. Hii ni kama nyumbani unavyoona ilivyo. Kwa hiyo Marathoni hii inakuwa na makusudio hayo. Sisi kama serikali tunashukuru sana kwa sababu tunao watoto wengi wenye mahitaji maalum. Peke yetu serikali hatuwezi. Hivyo wanapojitokeza wadau kama hawa, tunaitikia wito kwenda kuwasikiliza na kuwaunga mkono na kuwatia hamasa na wengine wasikie waje. Ndio maana unaniona niko hapa. Na nipo hapa kwa sababu wizara yangu inashughulika na watoto. Sasa ninaposikia mtu anamchukua mtoto, anampa hifadhi, anampa na mahitaji yake yote kwa ajili ya kumwendeleza na haki zake zote, lazima niitikie huo wito. Kwa hiyo marathoni kama hizi watu wakizisikia waziunge mkono. Na leo tuko hapa Jerusalem Kigamboni, basi atakayetusikia aunge mkono. Marathoni itapita, lakini kituo kitaendelea kuwepo. Wanakaribishwa kuendelea kuweka mkono wao katika kuwatunza hawa watoto. Kuna watoto wengi sana hapa ambao wangeweza wakawa mtaani, wakawa majambazi wa kesho, wakawa wauza dawa za kulevya kesho, lakini leo wanapata hii baraka, watakuwa baraka kwenye jamii yetu wanavyokuwa. Hivyo karibuni hapa Jerusalem Children Home Marathon awamu ya 4. Unga mkono, changia moyo wako, tutunze hawa watoto, watutunze na sisi siku za usoni.
Kwa kweli sisi kama wilaya tumefurahishwa na tukio hili ambalo limefanywa leo na kituo cha Jerusalem ambao wanashughulika na swala la kulea watoto yatima. Lakini pia kama wilaya tumekuwa tukishirikiana nao kwa namna moja ama nyingine kufanikisha majukumu yao na utekelezaji wa kazi zao katika malezi ya watoto. Na pia naomba nichukue nafasi hii kutoa wito kwa wadau wengine ambao wanaweza kufanya kazi kama hizi ambazo wanafanya kituo hiki cha Jerusalem, ili na wao waweze kujitokeza kuja kutusaidia sisi Kigamboni, maana tunao uhitaji mkubwa wa vituo hivi vya kulelea watoto. Tunao watoto wengi ambapo tukipata changamoto tunakosa mahala pa kuwapeleka. Kwa hiyo wakija wadau wengine kuwekeza katika idara kama hii itatusaidia sana sisi Kigamboni.
Hapa ni kituo cha watoto yatima, tuna miaka 5 tokea tumeanza. Tuna mafanikio mengi kuliko changamoto. Tunamshukuru Mungu tumeweza kulea zaidi ya watoto 66 mpaka sasa. Changamoto yetu kubwa tulionayo, kama mnavyoona, nyumba ni ndogo, tuna watoto zaidi ya 37 wanakaa humu ndani. Kwa hiyo wana uhitaji wa kuwa na sehemu kubwa ambapo watoto wataweza kuwa na haki zao kama vile kucheza, kwenda shule, na kama kuna watoto wengine wako wana kesi mahakamani. Kwa hiyo ni vizuri wakiwa kwenye compound moja ambayo ina shule, ina zahanati. Kwa hiyo ndio changamoto yetu kubwa. Eneo letu ni finyu, na ndio tumeanzisha marathon kwa ajili ya kuita wadau waone tuna kituo, waone uhitaji wetu, tuweze kuanza ujenzi wa nyumba kubwa ya watoto wa Jerusalem. Na tumefanikiwa kwa marathon hii season ya 4 tumeshanunua eneo Mwasonga, tumeshaanza kujenga, tuko level ya linta, na Mungu akibariki tunapokimbia safari hii ya 4, tukija mwakani tutakuwa tumeshahamia kwenye kituo chetu ambacho kinaweza kukaa watoto zaidi ya 40.
Kwanza napenda kumshukuru Mungu kwa jambo hili ambalo wameliorganize Jerusalem, lakini pia nawashukuru pia na walioshiriki na waandishi wa habari wote ambao wameshiriki katika pamoja nasi. Niwapongeze pia Jerusalem kwa sababu hicho walichokifanya ni katika dhana nzima ya kuweza kumjali na kumhudumia mtoto aliyeko katika mazingira magumu. Kwa hiyo naiasa jamii nzima ya Tanzania ya Kigamboni waweze kuwaunga mkono makao yote yaliyoko Kigamboni na Dar es Salaam kwa ujumla, ili waweze kuwahudumia na kuwahifadhi watoto ambao wanapitia changamoto mbalimbali katika familia na katika mitaa yetu.
Tukio hili limeonyesha kwa vitendo kuwa jamii ikiungana, hakuna mtoto anayesahaulika. Mbio hizi ni zaidi ya mashindano, ni hatua kuelekea jamii yenye haki, usawa na fursa kwa kila mtoto.
DSM Ustawi Digital, jamii yenye ustawi, furaha yetu.